Lakini mimi sina nia mbaya na hii familia. Naomba unielewe please.
Usiponielewa kwa wakati huu, utanifanya nivae uhusika wangu au uhalisia wangu. Utajua namaanisha ama.
Haina shida, mimi nitaondoka. Ila sitachoka kurudi kumwona mgonjwa.
DOFINI.
Shoga yangu, yaani bora hata umekuja, yaani hapa nilipo nina ubuyu huo mpaka nashindwa pa kupeleka.
Niambie.
Hivi unamjua huyu kijana anaitwa Dolphin?
Ndio.
Yaani sasa hivi kachanganyikiwa. Unajua maana kachanganyikiwa? Anakaba wa kaka, wa dada, wa mama, watu wazima hadi vilema.
Ha, kwani anajikuta nani? Akabe hao wengine lakini mimi aka hanigusi ngo.
Sasa nasema kwa nini? Kuna mtu anayejua sasa. Ni maamuzi yake tu kaamua tena ghafla, alikuwa mtulivu yule kaka jamani, mimi hata siamini unajua.
Kumbe huyu Dolphin akome tena, akome kidogo kidogo mpaka anakufa. Mi kwangu hagusi ngo, nakwambia. Hawezi, haniwezi na hawezi kunikaba. Labda wadanganya nyie huko.
Na dadake ndio yule pale anapita. Ndio hivyo shoga yangu. Akili kumkichwa. Nilishakwambia kabisa mapema. Usije ukasema oh nimekabwa sijui sitaki hizo kesi.
Ah, kumbe dada yake ndio huyu. Huyu dada chenyewe kimejikondea chenyewe.
Sasa wewe jifanye wakishua unatembea unatulingishia kisimu chako. Kitakachokukuta bibi wewe.
Hawezi, haniwezi na hawezi kunikaba.
Hivi unajikuta nani kwa mfano wewe?
Yule tena akome na akomae, akome haswa.
Kama nakuona utakavyokuja hapo unalia na hicho kisimu chako. Vyako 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 nitakavyokukimbiza. Hehe. Ah, acha tuone.
Yeah, yeah. Yeah. DOFINI mwana alikuwa mwema na mcha Mungu. DOFINI alibadilika baada kipoteza familia, makosa huduma. Akiwa bado mdogo DOFINI achoku baada ya kipoteza faraja ya wazazi wake hakuna
Ah, Tozi. Sikia sasa penyewe Tozi. Kwa mimi na shida na kibuku tu mkavuta sigara mbele hapo.
Asi mimi mbona brother mibuku sina hapa sasa hivi.
Wewe nini Tozi, wewe una buku wapi? Hebu jiangalie basi humo mfukoni, unaweza ukoza kibuku umependeza niche ni kali nini? Viatu kama Jux mwanangu. Angalia kibuku mwanangu.
Buku sina brother, mimi niko gani?
Nimekipenda hiki mwanangu.
Ah brother.
Oa hey. Mgongo nini buku una? Na cheni wewe sikiliza. Vua cheni fresh tu mwanangu. Taratibu fresh. Dogo dogo mwanangu. Nataka tutumie nguvu wala nini mwanangu? Kama hivyo. Nisikilize sasa. Unaona hapo wenyewe? Nimependa na hivyo viatu mwanangu. Nataka nitumie nguvu mwanangu. Ah, mwanangu nivulie viatu mwanangu. Hii unaona poa. Ha? Vua viatu hivyo. Sikiliza mwanangu. Unaona hivi? Ni fresh. Mimi navuta sigara na fresh. Enapa utalala. Nasikia mwanangu. Una simu hapo? Mwanangu, hiyo ndo I like. Mimi ndo mwenyewe ndo napenda hivi mwanangu. Usitaki tutumie nguvu fresh. Nigie kisoso. Ah, mwanangu toza hapo natumia kisoswadu mwanangu. Je, ni kali nini Jux mwanangu? Wasi Jux kabisa mwanangu, umevaa kama Jux mwanangu. Ha? Oh, asema nini? Kitenge. Oh, hayo sitaki tutumie nguvu wewe. Watoto vipi hawa? Wai.
huduma. Akiwa bado mdogo DOFINI achoko baada ya kipoteza faraja ya wazazi wake hakuna wa kumfariji tena zaidi ya mdogo wake.
DOFINI.
Tulia hapo wewe. Nisikilize wewe. Nigee mkoba huo. Oh, ujue mimi siongee mara mbili ujue. Akumwaga utepe. Mambo si ndo kama haya. Oh, tambo hilo nataka simu hiyo mama mtu. Oh, nataka simu hiyo mama mtu. Changamsha kidogo. Ah. Hapo liko vizuri tambo. Iko manini. Afu mbona umeaka mchumba mzuri mzuri. Hem, geuka kidogo. Ah, mchumba mzuri nini kishepo nini?
Dolphin, ni wewe tena? Yaani mpaka inafikia tu unataka kunikaba na mimi? Ama kweli dunia imeisha.
Sikia nikwambie kitu. Siku nyingine usipite katika area hii. Utakuja kuumia vibaya. Nipo kazini mimi. Shika vitu vyako.
Okay, asante.
Yenyu bulukutane na yenyu bankuliko uchocholoni, utalia na kusaga meno, hatokuwa na huruma na wewe. Yeah. Yeah. Dofini mwana alikuwa mwema na mcha Mungu. Dofini alibadilika baada kipoteza familia, makosa huduma.
Sasa hivi.
Baada ya kipoteza faraja wazazi wake, hakuna wa kumfariji tena zaidi ya mdogo.
Shikamoo.
Vipi, mbona jichekesha chekesha nini? Ha? Au sio? Unanijua?
Eh, nakujua.
Sasa sikia. Hapo umepita kwenye kiwanja cha Mwamposa. Kwa ushaokoka. Mchenge.
DOFINI. DOFINI. Moja roho mbili, moja kama maji tulivu, mwingine kama upepo wa dhoruba. Mama alisafiri na ndoto zake mikononi, akatuacha chini ya paa ahadi.
Yaani sasa hivi kachanganyikiwa. Unajua maana kachanganyikiwa? Anakaba wa kaka, wa dada, wa mama, watu wazima hadi vilema.
Ha, kwani anajikuta nani? Akabe hao wengine lakini mimi aka. Anigusi no.
Sio nasema kwa nini? Kuna mtu anayejua sasa. Ni maamuzi yake tu kaamua tena ghafla, alikuwa mtulivu yule kaka jamani, mimi hata siamini unajua.
Kumbe huyu Dolphin akome tena akome kidogo kidogo mpaka anakufa.
Mi kwangu hagusi ng'o, nakwambia. Hawezi, haniwezi na hawezi kunikaba. Labda wadanganya nyie huko.
Na dadake ndio yule pale anapita. Ndio hivyo shoga yangu. Akili kumkichwa. Nilishakwambia kabisa mapema. Usije ukasema wao nimekabwa sijui sitaki hizo kesi.
Kumbe dada yake ndio huyu. Dada chenyewe kimejikondea chenyewe.
Sasa wewe jifanye wakishua unatembea unatulingishia kisimu chako. Kitakacho kukuta bibi wewe.
Hawezi, haniwezi na hawezi kunikaba.
Hivi unajikuta nani kwa mfano wewe?
Yule tena akome na akomae. Akome haswa.
Kama nakuona utakavyokuja hapo unalia na hicho kisimu chako. Vyako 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 nitakavyokukimbiza. Hehe. Ah, sasa tuone.
Wewe ni kaka, wewe kaka sio mikono yako. Hata mimi sikujui mikono yako migumu migumu. Toa hapa. Niambie.
Nyumba ilikuwa na sauti za kicheko, lakini sakafu ilijua kilio cha usiku.
Sawa. Basi sasa hivi unanijua mpaka basi. Sasa mdogo wangu, mimi niko na taarifa njema hapa kidogo. Taarifa yenyewe iko hivi. Mimi sasa hivi nimepata kazi.
Wewe kaka, usiniambie umepata kazi.
Ya, nimepata kazi.
Mwenyezi Mungu wewe. Kazi gani?
Nimepata kazi ya ujenzi. Kwa sasa hivi kidogo tutabadilisha mlo kwa sababu tushazoea sana ugali mlenda, ugali dagaa. Au leo kidogo tutabadilisha mlo.
Wewe kaka, hii si 5,000 hii.
Ya, 5,000. Kwa hiyo tutapika roast ya maini pamoja na ubwabwa. Kwa hiyo leo tubadilishe mlo.
Kwa kaka usiniambie tunakula ubwabwa.
Leo tule ubwabwa.
Mwenyezi Mungu jamani, mimi ndio kaka yangu. Yaani kaka kiukweli, nimeonyesha chakula kila siku ugali dagaa, kila siku ugali mende, mwenyewe kaka nishachoka.
Kweli.
Yaani kaka mimi naomba tu hiyo kazi usiache kaka.
Usijali.
Da.
Basi sawa. Mimi naelekea.
Haya kaka, kazi njema.